Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kumekucha. Langu jina ni Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki unapata udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunakuwa na mazungumzo studioni. Lakini tusalie katika eneo hili la sehemu ya kwanza ambapo tunapata fursa kufahamu yale ambayo yamejiri katika magazeti ambayo tumebahatika kupo nayo kwa siku hii ya leo, na moja kwa moja ninakupeleka kwa Victoria ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kimejiri katika magazeti kwa siku ya leo. Victoria, habari za asubuhi.
Habari ni salama, sio kwa Benjamin.
Salama kabisa, karibu sana uwanjani wako.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Julai 18 mwaka 2025. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa mbele, dira 2050 matumaini nuru mpya. Samia asema Tanzania itajitegemea kifedha, kitaaluma na kiutendaji. Kikwete atia neno. Rostam atoa angalizo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano, wa nane, 12, 13 pamoja na ukurasa wa 14. Mbowe aibuka ataja kiini cha ukimya wake. Habari kamili ukurasa wa 8. Na hapa kuna habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe wakati wa uzinduzi wa Dira ya Taifa 2050 jijini Dodoma. Mahakama Kuu yafafanua zuio kwa viongozi wa Chadema. Habari kamili ukurasa wa 4. Ajali za barabarani bado janga sugu nchini. Habari ipo ukurasa wa 18 wa gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, uzinduzi wa Dira 2050 Tanzania ya 2050. Samia azindua Dira ya Taifa ya Maendeleo, ataja sekta 9 za vipaumbele, yalenga uchumi wa kati wa juu, pato la dola trilioni 1 kwa mwaka, sekta binafsi ya msifu utendaji, serikali yapongezwa. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kitila asema pato la Mtanzania kufikia milioni 18 kwa mwaka. Habari ipo ukurasa wa 4. JK yasifu maono ya Samia kwa nchi. Habari ipo ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ahimiza amani, mpango ataka elimu kwa vijana. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Uhuru kweli daima, dira 2050 Tanzania neema lukuki. Na hapa kuna nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan, serikali imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Viongozi wastaafu wakosha maandalizi ya Dira ya Taifa. Habari ipo ukurasa wa 5. Wasomi walivyoichambua hotuba ya Rais Dr. Samia nchini Komoro. Habari ipo ukurasa wa 14. Lakini pia hapa kuna habari picha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe baada ya kuzindua Dira ya Taifa hapo jana mkoani Dodoma. Mbowe asema tujenge taifa lenye umoja, tuweke kando tofauti za kisiasa. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Mwananchi ukurasa wa mbele, dira ya matumaini yafungua fursa za mageuzi katika sekta mbalimbali nchini, yagusa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Rais Samia ataja maeneo 6, atoa angalizo utendaji kazi wa mazoea, saka rekodi ya ukuaji uchumi ngazi ya juu. Habari kamili ukurasa wa pili, wa 3 na wa 4. Mbowe yaibukia kwenye uzinduzi, azua mjadala. Habari ipo ukurasa wa pili na wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na kigogo Chadema tenga mkutano wa Chauma. Habari ipo ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti la The Guardian, gazeti linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, ukurasa wa mbele, wanaolazwa Mloganzila wafikia 400 kutoka mwaka 2017 hadi 2024. Lakini hapa pia kuna habari picha inaonyesha Rais Samia akizindua Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Na kuna nukuu hapa, kichwa cha habari kimeandikwa kwa namna ya nukuu, taasisi za umma lazima ziendane na vipaumbele vya Dira 2050. Habari kamili ukurasa wa pili. Wizara yazindua mfumo wa matumizi ya AI shuleni, yani akili mnemba. Habari ipo ukurasa wa pili wa gazeti la The Guardian. Tiba ya kifua kikuu, muungano wa IHI waanza majaribio ya utamaduni mpya. Habari ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Guardian. Na serikali yapunguza ada za leseni ya chumvi. Habari ipo ukurasa wa 3. Na mamlaka yaweka mikakati kudhibiti upotevu wa maji. Habari ipo ukurasa wa 5 wa gazeti la The Guardian.
Kwa upande wa gazeti la The Citizen ukurasa wa mbele, njia kuelekea ustawi, hii ni dira 2050. Na habari nyingine, mgogoro wa fikra pevu vyuoni wachochea mjadala wa maadili ya AI. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la The Citizen. Na Daily News ukurasa wa mbele, dira 2050 njia kuelekea uchumi wa trilioni 1. Habari kamili ukurasa wa 3. Hapa pia kuna habari picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akizindua dira ya maendeleo ya taifa 2050 jijini Dodoma hapo jana. JK asisitiza utekelezaji ili kufanikisha matarajio. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Na kwa upande wa kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Mwananchi michezo. Mwananchi limeandika Fadlu ahidi majembe hatari Simba Aucho, safari imewadia Yanga Sports Club. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Uhuru michezo, silaha mpya Yanga kwani kwa Rwanda, habari ipo ukurasa wa 23. Kocha wachezaji Taifa Stars watuma ujumbe mzito, habari ipo ukurasa wa 23. Waogeleaji wa Tanzania kushiriki Aquatic Swimming Championship, habari ipo ukurasa wa 21. Garnacho huyo Villa, habari ipo ukurasa wa 22. Sababu Simba Sports Club kumpa baraka Fadlu, habari ipo ukurasa wa 23. Neymar atakata Brazil, habari ipo ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Habari Leo michezo, dira 2050 kupaisha michezo na ubunifu, Azam kumulika vipaji Chan, Yanga yathibitisha kumwania Conte na Yamal apewa jezi ya Messi Barcelona, habari ipo ukurasa wa 22. Burudani, Billnass na Nandy wafichua siri ya ndoa yao kudumu, habari ipo ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo. Nipashe michezo, kocha Stars alalamikia michuano ya CECAFA, habari ipo ukurasa wa mwisho. Rashford awaniwa Juventus, habari ipo ukurasa wa 21. Simba asema Fadlu amehusika usajili wote, habari inaendelea ukurasa wa 23. Na Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, ukurasa wa mbele, Fadlu asema tulieni vinashuka vyuma, ni baada ya kikao na Mo Kamara akitoka tu, habari ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport. Imeisha hiyo. Yanga yaipiga bao Simba Sports Club, Aucho awatingisha mabosi, habari ipo ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanasport. Na ratiba ya leo WAFCON ni Nigeria dhidi ya Zambia saa 1 kamili usiku. Na kimataifa, Liverpool Newcastle watauana ngumi jiwe, hivyo ndivyo habari imeandikwa. Mashabiki wamgeukia Gyökeres, habari ipo ukurasa wa 19. Rashford asiende Barcelona, habari ipo ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanasport. Na mtazamaji, kufika hapo naweka nukta katika udondozi wa magazeti kwa siku ya leo. Kwako Benjamin.
Ni kushukuru sana Victoria. Sasa hapa tuweki nukta, tunaweka tu kamkato pale, tunaendelea.
Sawa sawa, asante.
Shukran sana. Mama meza na habari za michezo na burudani. Michezo gani ambao unaupendelea sana, ambao ukicheza huo unasema kwa kweli hakika, ambao umeshiriki sana kwa kiwango kikubwa?
Sasa Benjamin, mchezo mimi naupenda kwa kweli hauandikwi kwenye magazeti.
Mchezo gani? Oh, la haula, hebu niambie tukitoka hapa.
Sawa.
Shukrani sana.
Haya.
Mchezo gani huo tena?
Nitakunong'oneza.
Sawa, mtazamaji, shukrani kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa tunaweka mapumziko mafupi hapo, tutarejea tena ikiwa ni sehemu ya pili mahojiano. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.